Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Kumbuka ya kwamba sura hii unapoiona unazingatia ya kwamba ni ishara ya kipindi cha historia ya pwani na siasa zake kwamba kimewadia. Na kama kawaida ndani ya studio zangu mgeni wangu si mwingine ila ni yule yule wa kawaida, naye ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Labda nichukue fursa hii kama kawaida kuweza kumpatia dakika moja au mbili ya kuweza kuwasalimu watazamaji wetu na kuwaweka tayari. Karibu mzee wangu.
Shukran sana ndugu yangu Mwalimu Maguzo, na mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kwa unyenyekevu, heshima na taadhima kwa mkuu wa wazee wangu nyote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama kuna wale ambao si Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Karibuni.
Naam, kama kawaida, kama tunavyosema ya kwamba ni ishara ya wazi ya kwamba ngalawa ama safari ya historia ya pwani imeweza kung'oa nanga, na kama kawaida yetu tunasema huwa tuko na dakika mbili au tatu ambazo watu tunamkabidhi mzee wetu ama mgeni wetu ndani ya studio ili kuweza kukutayarisha na kukuweka wazi kutokana na yale tuliyozungumza katika makala yetu yaliyopita.
Nafikiri kwa mukhtasar tumezungumza mambo mengi katika yaliyopita, na natumai watazamaji wetu wanafuatilia vipindi kwa umakinifu.
Naam.
Jambo ambalo tumezungumza masuala ya ufuo mwambao wa pwani kwa ujumla. Tumezungumza kuhusu baadhi ya kabila kama Waswahili, Waarabu. Tumezungumza pia kuhusu tawala tofauti, kwa mfano Wareno. Tumezungumza kuhusu utawala wa sultani. Tumegusia kuhusu mikataba ambayo ilikuweko, na tukasisitiza kwamba pana umuhimu wa watu kutosikiza maoni ya watu wengine bila ya kuwa na stakabadhi za kuthibitisha yale wanaosikia.
Ithibati. Naam.
Kisha pana umuhimu sana wa watu kurudia kwenye utamaduni na dasturi za kusoma.
Ndio.
Tusikubali kutukuliwa na mitandao ya kijamii ikawa sasa watu hata ukimpa mtu kitabu chenye kurasa 20 hawezi, anakuambia kwamba Mwalimu Maguzo, si uniambie tu kwa ufupi kitabu chenyewe kuhusu nini?
Chasema nini? Ndio.
Kumbe yeye hajui atakosa nini akiwa atategemea jumbe fupi kuliko kuangalia kwamba no, wacha nisome, paweza kuwa pana jambo ambalo litanitanabaisha kitu, litanitaarifisha au kunifunza kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Naam, naam. Ndio. Ndio.
Na leo nafikiri kwa msingi wa matayarisho tutakuwa tuenda mapana mengine.
Ndio.
Leo tunataka kuangalia masuala ya jamii ya Mijikenda, lakini hususan vitu ambavyo husika na tamaduni na dasturi zao, mila na jadi, na ni kuhusu kaya.
Ndio. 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 Ndio.
Kaya kwa hakika ni ya umuhimu sana kwa jamii ya Mijikenda, lakini kama nilivyozungumza kwenye vipindi viwili vitatu vilivyopita, kuna aidha waliosoma dini sana au waliosoma elimu ya kidunia sana, na wanaona yale ni mambo yamepitwa na wakati.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo wao wako kwenye kizazi kipya ambacho la mambo ya kizamani, mambo ya utamaduni, hiyo mtakafanya fanyeni nyinyi, mimi bana, sisi watu tunsoma, usitutie mambo hayo.
Mm. Chino. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu
Naam.
anayeacha mila na desturi zake wa kimawazo wa mtu yule alomchukua.
Ni mtumwa wenyewe wasema.
Lakini kuna mambo mengine ambayo hayapingani na dini, kwa sababu dini kuna mahali huwa yanyumbuka,
Ndio.
flexible. Sasa inataka uwe na elimu ya kutosha kuweza kufafanua baina ya dini, mila na dasturi.
Naam.
Usije ukafuata dini kipofupofu ukakufurisha kila mtu ambaye tuseme atakuwa kidogo ankaa kwenye utamaduni na wewe hujui kwa undani, ukawa utaona kila mtu ni kafiri kwa sababu hakubaliani na fikra yako.
Ndio. Naam, nafikiri basi tuweze kuingia wazi katika maswali yetu ya leo, na swali la kwanza ambalo Tumelitayarisha hapa kwa faida ya wale ndugu zetu watazamaji ni kwamba kama ulivyogusia kwamba leo tunaangalia au kubase zaidi katika mila au ndugu zetu Mijikenda kwenye mila, tamaduni na desturi. Labda swali la kwanza tukuulize kwamba kaya ni nini? Hii kaya ni nini ambazo tunataka kuzizungumzia kwanza, ndio watu wafahamu kwamba kaya ni nyumba ya ibada ama kaya ni restaurant. Kaya ni nini mzee wetu?
Kwa hakika yategemea sana kizazi kipi wewe umo.
Naam.
Kwa uchache wa fahamu ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia, mimi ninavyojua kaya ni mji.
Naam. Ndio.
Sasa hivi imegeuka kuwa ni kama sehemu tu, kama kijumba hivi, lakini kaya ilikuwa ni mji ya ile jamii husika.
Naam. Ndio. Ndio.
Watu walikuwa waishi ndani, kulikuwa na mikakati na mipango kamili ya kuipeleka ile jamii,
Naam.
kwa sababu kulikuwa hakujaingia masuala ya dini kutoka nje.
Ndio.
Kwa hivyo watu wale walikuwa mila zao na desturi zao ndio imani yao.
Ndio.
Kaya ilikuwa ni eneo ambalo ni takatifu kwa mujibu wa imani za wahusika, na zilikuwa na miundo mbinu yake.
Ndio.
Kulikuwa na kama miti fulani ambayo huwa yanazunguka lile eneo,
Ndio.
na kulikuwa na milango ya kuingilia lile eneo, kulikuwa na desturi za kuingilia lile eneo, huwezi tu kuingia hivi hivi.
Ndio.
Kisha ndani ya kaya kulikuwa na, kama ninavyokuambia, miundombinu, kulikuwa na nyumba maalum, kulikuwa na kitu wao wenyewe sijui kama kizazi cha leo wajua, lakini kulikuwa na kitu waita Luanda.
Naam.
Luanda kama nyumba za zile koo husika mule ndani.
Ndio.
Kwa mfano Mijikenda wakija kutoka Singwaya,
Mhm.
nimewahi kueleza tulipokuwa tunazungumza kuhusu jamii ya Mijikenda, nikasema kwamba kulikuwa na mama wawili ambao walikuwa ni dada na mzee mmoja.
Ndio. Muyeye, mzee Muyeye.
Mzee mwenyewe aitwa Muyeye, na hawa dada wawili, mkubwa aitwa Mbodze na mdogo aitwa Matseze.
Ndio. Ndio. Naam. Mateze.
Mkubwa huyu Mbodze alizaa na mzee Muyeye Digore na Ribe,
Ndio.
na mke mdogo alizaa naye Giriama, Chonyi na Jibana.
Jibana. Ndio.
Ribe huyu mtoto wa pili wa mke mkubwa ndio alozaa Kauma.
Ndio.
Sasa kwenye kupambana na Waorma au wengine wapenda kuwaita Wagala, ingawa wenyewe hawapendi kuitwa Wagala, Waorma
Ndio.
walipokuwa wateremkia kuja upande huu,
Mm.
walikuwa na kitu ambao tuseme, waweza kusema lugha ya Kipanga, Kiswahili waita mkoba,
Mhm.
wenyewe waiita fingo.
Fingo. Ndio.
Na fingo kuu ya Singwaya alikuwa ambeba mtoto mkubwa wa mke mkubwa ambaye ni Digore.
Mm. Digore.
Na hapa ningependa sana wenyewe wanisikize kwa makini, kwa sababu fingo kuu ya Singwaya kama mbeba Digore, mahali ilipokwenda ilikuwa ni Kaya Kwale.
Mhm.
Kwa nini naieleza?
Ndio.
Kwa sababu watu wengi sasa hivi waona mkoba mkubwa wa Mijikenda huko sehemu nyingine, lakini tarehe, historia yasema kwamba mkoba mkuu au fingo kuu ya Mijikenda ikija ilikwenda Kaya Kwale.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Kaya Kwale ndio ilizaa Kaya Kinondo baada ya muda.
Ndio.
Fingo manake ni kama chungu chenye dawa tofauti ambazo wenyewe walikuwa waamini hizi ni tiba na ni kinga.
Za kiasili. Naam.
Kwa mfano Chonyi walikuwa na kitu kama fingo, lakini chao fingo yao yalikuwa ni kama kiwiliwili,
Naam. Ndio.
Lakini kiwili chenyewe kina na maziwa, kwa hivyo kama mwanamke.
Ndio. Ndio.
Jiwe, lakini choni ilikuwa ni jiwe.
Jiwe limechongwa kama kiwiliwili cha mtu Kina na maziwa.
cha kike. Ndani ya kaya kuna kitu chaitwa, mbali na zile luanda, kuna moro.
Moro.
Moro ni nyumba pia ambazo ni za watu kukutana. Kwa hivyo kama nilivyokuambia ni mji wa jamii husika. Kwa hivyo kuna meeting place yao, mahali pa kukutana, mahali pa wakubwa kukutana. Kwa sababu na mila na desturi zina namna yake ya kupanga daraja za wahusika.
Ndio.
Hakuwezekani jamii yoyote ya Kiafrika watu wazima kukaa na mabarobaro au na watoto.
Ndio.
Na ndivyo ilivyokuwa kwenye kaya.
Naam.
Sasa hivi narudia tena kwa faida ya msikilizaji, kwa sababu ya aidha kusoma dini sana au kusoma elimu ya Kiingereza au Kizungu sana, watu waona kama ni ushenzi ule, Kwa hivyo Wametupa zile dasturi na zile daraja za jamii, wameziondoa.
ama ushirikina.
Mfano ni kuwa Mijikenda wana kitu yaita marika, ambapo huwa watu waweza kuwa watahiriwa watu wa rika moja.
Naam.
Kila siku Mwalimu Maguzo anakuambia kwamba mambo kama haya sisi pia twafanya kama utangulizi, twarukaruka sana.
Ndio.
Lakini kila mada moja tunaizungumza yataka kufanywa vipindi kama ngaa vitano.
Naam. Naam, kwa kila mada.
Tunapozungumzia kaya, kaya zina mambo yake. Kwa mfano marika. Marika, alafu kunafanywa nini?
Ndio.
Kuna mambo ya kutahiriwa, watu watahiriwa umri mmoja. Sasa hawa alafu Mijikenda wamepanga vipi daraja za kuwa akifika kuwa barobaro iwawaje, mpaka akifika kwenye uongozi ni muda gani achukua mpaka aingie uongozini naye awe aweza kaa na watu wazima.
Ndio.
Na haya hayako kwenye Mijikenda, ingawa leo tunazungumza masuala ya Mijikenda.
Ndio.
Hata kwa Waswahili, hata kwa Waarabu, si popote waweza kuja ukaona watu wazima wankaa na wewe kwenda kaka, au wewe msichana mdogo ambaye tuseme ushabalehe, ushafika puberty, ukaona waweza kwenda mamama wankaa zungumza na wewe ukajitia mule na wewe hujaolewa.
Ndio, ndio.
Leo ni tofauti kwa sababu watu washavunda misingi hii.
Wenyewe wanaita watoto wa millennium hao.
Sasa mtoto aweza kuja mahali pana wazee wazungumza au kina mama wazungumza mambo mazito, naye akajitia akatia mdomo wake bila kupa ruhusa.
Ndio.
Sasa yana manufaa na madhara yake haya.
Ndio.
Manufaa ni wapo wajua kuzungumza, ukaomba ruhusa na wewe ukatoa fikra yako.
Ndio.
Madhara ni iwapo utasema mambo kama hayo upambane na mtu mzima, awe mwanamume au mwanamke, ambaye ajua dasturi na aweze kukuweka sawa kwa kukurekebisha, kwa kufanya adabu.
Ndio.
Wewe ukiona watu wazima wazungumza, usitie kidomo chako.
Ndio.
Au akalekewa mamako ambaye baadaye atakwenda kukutukana nyumbani, akatukanwa yeye kwa maneno laini ambayo yeye peke yake atafahamu kwa pale mimi natukanwa kwa ujinga wa mwanangu kutia mdomo mahali hapaswi kutia mdomo.
Ndio.
Kwa hivyo kaya ilikuwa ni institute, ni taasisi ya maisha ya jamii husika.
Ndio.
Ilikuwa na mipango yote ndani.
Ndio.
Kaya ina na miti pia, kwa mfano mpingo kama fig tree ile.
Naam.
Wenyewe waita mugandi. Kuna na muyu au mbuyu.
Ndio.
Kaya Fungo ukenda utauona mbuyu, na Fungo mwenyewe amezikwa hapo kulipopandwa huo mbuyu.
Ndio.
Lakini kwa hivi sasa yaweza kuwa pana vijana ambao wankuja wanaukata na wakujua maana yake.
Ndio, ndio.
Sasa iwe ina athari au haina athari, lakini kuwa ikae ni tarikhi tu, si kitu ilikuwa kiharibiwe vile au watu wapuuze, kwa sababu yeye haamini.
Ndio. Naam.
Kama sasa sisi tuseme, mimi ni mzaliwa Mombasa, Old Town.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu ngome yaitwa Fort Jesus, mimi nione no, ili kitu livundwe ili jidude,
Ndio, halina faida kwangu.
kwa sababu hutaki kujua nini watu walipitia babu zako na nyanya zako ndani ya ngome hii, na hujui faida ya ikibakia waweza itumia vipi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa na kaya nyingi zimepata tabu kwa sababu hiyo. Sasa hivi inakuwa kaya, samahani kwa kusema hivi, lakini imebakia mavazi. Kaya iliyokuwa kwa mfano mwaka 1800 si kaya iliyoko leo.
Naam. Kuna bwana mmoja swaiba yangu anaambia alikwenda kaya na akashangaa kwamba ndani ya kaya kuna stima, kuna friji. Sasa kumewekwa friji pale, pana stima. Akasema alipokezwa na mapokezi mazuri, ambapo ukiangalia ile mila na desturi ambazo zipo, sidhani kama ni vitu ambavyo vinastahili kuwepo pale.
Kwa hakika hatuwezi kusema vinastahili au havistahili, kwa sababu sifikiri kwamba kaya ni lazima pawe ni mahali watu wawasha taa za vikopo kama maendeleo yako.
Ndio,
Lakini kwa uchache wa fahamu zangu ni kuwa iwapo ni sawa au si sawa, iwe wameshauriwa wenye kaya.
ndio,
Shida ipo sana hata kwenye Waswahili. Waswahili pia wanapanga, wana mikoba, wana vitami.
ndio.
Sasa ndio nakwambia kila mtu hata akiingilia yale mambo ayapeleka kileo.
Naam.
Sasa kuna manufaa na madhara yake ukisoma fani ile ya mambo yale ya spiritual, ya mambo ya mapepo na majini, utayaona sasa kwa kina huwa yanaleta madhara gani na yana manufaa gani kwa yule anayeamini.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Labda pengine tukisalia hapo hapo katika mustakabala mzima wa suala la hii kaya, ambapo umejaribu kuweza kuizungumzia kadiri ya uwezo wako, labda tu tuulize hizi chimbuko zake na faida zake ni zipi? Kaya hizi ni sababu gani zilisababisha mpaka labda kukaja kukawekwa zile kaya, na faida zipi ambazo zinapatikana katika zile kaya?
Nimekwambia ni imani ilikuwako, kwa sababu kama ni Ukristo umekuja, kama ni Uislamu umekuja.
Naam.
Sasa kabla ya kuja hizi dini mbili, waona watu walikuwa waabudu nini?
Naam.
Jambo la pili ambalo nataka kusisitiza kwa anayetuangalia pia na kutusikia aelewe,
Naam.
si lazima jambo ukubaliane nalo, lakini si lazima ulipinge kwa sababu ukubaliane nalo, kwa sababu kuna wenzio wengine walikubali. Ndio nikakwambia dini iko flexible, na kama sisi Waislamu ukiambiwa la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy, elewa basi mapana yake, kwa sababu dini haitenzani nguvu, haikushurutishi, haikulazimishi, inajifafanua mpaka wewe mwenyewe uwe utashawishika kwamba la ndia ni hii.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Na narudia, kwa maadamu unsoma sana upande huu, wewe waona hawa mbashenzi, lakini huna wewe lao huyu ataka huja umshawishi kwamba kwa nini akufuate wewe, wewe huna huja, kikubwa utajikasirisha tu.
Ndio. Naam.
Kwa nini sasa wewe unaona mimi nasema urongo? Shakwambia hii bana ni ukafiri nini, sasa hujanishawishi mimi, wewe wanishurutisha mimi.
Ndio.
Unanifahamu? Kwa hivyo masala ya kaya yana mapana yake, ambapo watu watakawaingie deep, waingie ndani zaidi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwanza ukitaka kuzungumza nao yatakuwa ushafika, ukishawaona wao wafanyavyo.
Ndio.
Kama ni kupiga koma, yatakuwa uje ushafika, ukishawaona wakipandisha kwa sehemu nini.
Ndio.
Sasa wewe wapinga kwa sababu unsikia tu, hujafika pale, hujaona yanayotokea.
Naam.
Kwa maana hii haimaanishi kwamba kaya lazima uwe wewe waishi ki karne ya 15. Basi na Uislamu pia ingekuwa mpaka leo sisi twapeleka farasi na punda, twateka maji kwenye visima.
Naam. Naam. Ndio.
Wanaelewa?
Ndio.
Kwa nini majumbani mwetu pia muntamu, ma TV, mu kila kitu?
Ndio.
Sasa akae kaya tu ndio asiwashe vitu hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo yategemea, je, kumeshauriwa wahusika? Alafu jambo la pili, ndugu yangu Mwalimu Maguzo, Mwanadamu kiumbe kimoja cha chekesha sana.
Naam.
Mwanadamu ni kiumbe cha mwisho ulimwenguni, atatungwa nkuja kabla ya mwanadamu. Lakini kwa kudandia ile nyinyi ni wawakilishi wa Mwenyezi Mungu ardhini, inni jailun fil ardhi khalifa.
Ndio. Naam.
Oh, wanadamu mna balaa sana.
Kivipi?
Hata mwajua na sasa hivi kama mwatetea siasa huwa mwajizungumzia nyinyi tu, miti hamna. Au wewe usikia mwanasiasa azungumza kuhusu miti, waona wanavyoyakata baharini, hakuna viumbe kule.
La hasha. Wapo?
Mwazungumzia katika kurakura zenu hizi na kampeni hii, hewa si kiumbe kama nyinyi.
Ndio.
Sasa tukulia kwa huo msingi nilokuambia, wankuja wote kabla yetu sisi hapa. Mbona sisi tunapofanya mambo yetu hata hatuwazingatii haki zao? Hivi mnavyotaka fanicha na nini, mnavyoyakata miti, hakuna cha haki ya miti tena.
Hamna.
Sasa haya yote ni mambo mtu atakayoyajiambia. Tunazungumza kuhusu kaya. Kaya ina wenyewe, si wenyewe jamii.
Naam.
Ile jamii ienda kule sababu ya wenyewe wanaoishi kule, wao ni caretaker.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni spiritual kaya.
Naam.
Ikiwa ni panga ni spiritual. Ukitaka kuwaita majini, ukitaka kuwaita maruhani, ukitaka kuwaita wanga, wewe upendavyo waite. Lakini na wao ni viumbe kama sisi, wana wevi, wana walevi, wana wazinifu, wana waovu, wana wauaji, kila kitu, na wako wema wanaofuata ibada.
Wana wema. Ndio.
Wewe wataka kuwakufurisha na uwajui.
Naam.
Kwa hivyo masala ya kuingia vitu vya kileo, iwe ni friji, iwe ni TV, iwe ni redio kaya. Je, wenye kaya wanshauriwa wakasema no, haina neno, jifurahisha na wewe, lete TV.
Naam.
Sasa na sisi tusipinge kwa sababu twaona ni jambo geni kwa la kaya paka TV.
Ndio, kwa sababu wamezoea asili kwamba kile kitu na vichwa jinsi vilivyopikika.
Sasa
Kwa mfano leo tuchukulie baadhi ya watu wamezoea kana kwamba unapokwenda kaya, mzee wa kikaya lazima awe na mavazi ya desturi hii. Leo watu wamezoea kwamba wanapokuwa na hawa matabibu ni lazima wawe mavazi yao ni ya hali hii, lakini unapokuwa wewe umekwenda ndani ya kaya ukakuta mtu amepiga suti, full suit na kijiatu chake na kijisimu, wasema warongo, wazee wa kaya gani hawa wapiga suti?
very good.
Wanzoea wazee wa kaya wapige mashuka shuka yale.
Very good. Sasa mimi nakuuliza swala la kijinga.
Naam, naam,
Iwapo wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo, kama Muislamu una mfano wewe bora kuliko wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ndio, ndio, hamna.
Kama wewe ni mfuasi wa Yesu Nabii Isa alayhi salam, una mfano bora kuliko yeye mwenyewe.
Naam, naam,
Are you Christol kama yeye?
not really.
Sasa sisi ambao tumezuka sasa, mimi najiita Muislamu, wewe wajiita Muislamu.
Naam.
Sasa Mtume akazuka ghafla hapa akatuona tumvaa suruali na shati, atakubali sisi wafuasi wake?
Atashtuka, lakini itabidi akubaliane nasi kwa sababu ni wakati huo.
Sasa ni kusema tukiwa Waislamu sasa kwa nini na wale wakaya, kwa nini hawakubaliani na suruali na suti?
Ndio mjadala mzima ambao upo kwa sasa kwamba wazee wa kaya wanapojitokeza especially katika kipindi kizima cha wakati wa siasa kwamba wamekuja kumbariki mtu fulani, utakuta watu na zile tetesi za kwamba wazee wa kaya gani wale, wazee wampiga masuti wale, wanchukuliwa tu warongo.
Very good. Very good.
Umeona walivyoapishwa mtu fulani, amevalishwa kikaya.
Very good. Ndio nakwambia very good.
Naam,
Haiko kaya tu mambo hayo, hata kwenye mashehe ni hivyo hivyo, kwenye makasisi ni hivyo hivyo.
naam, naam,
Kuna evangelists ambao wapingwa sana katika mashehe wako wale wakali.
naam, ndio,
Wajua dini kuna vitu viwili, imani yoyote, ndugu yangu Mwalimu Maguzo na waangaliaji, vitu viwili watu waweze kufafanua, na twenda kombo twakosa kwa sababu hatuwezi kufafanua baina ya mambo mawili haya.
naam, naam,
Katika maelezo ya mafunzo ya elimu ya kiroho ambayo tuiita dini, kuna kizungu Kiingereza waita textual exegesis, kuna topical exegesis.
naam, ndio,
Yani waweza tukua aya hii na hadithi ile na aya ile na aya hii, sura tofauti ukazitumia kwa sababu zaoana, ile lugha yaoana kuelezea jambo lako.
Naam. Naam.
Lakini contextual exegesis unatupa yale mafuhumu ya kweli ya zile aya ulizotumia, kwa sababu aya ile iko sura ya 3 aya ya 10, hii iko sura ya 13 aya ya 2, hii iko sura ya 24 aya ya 1, na matukio yaliyopelekea kuambiwa aya hizi ni tofauti na haya unayotumilia wewe.
Naam. Naam. Mhm.
Sawa.
Naam.
Sasa hata maelezo haya ya imani hizi za kaya na imani za dini zataka wewe unaelezwa kwanza ujue tofauti ya huyu mwelezaji, akieleza hivi yuko sawa.
Naam. Akieleza hivi yuko makosa.
Sasa sisi ambao twapinga au twaunga mkono twajua dasturi za kaya na tamaduni za kule, au wapima kwa sababu Stambuli avaa suruali na koti hafai kuwa mkubwa wa kule.
Ni zile ambazo tunasema kwamba ni belief system ambazo tuliingizwa katika nafsi yetu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo viko wazi. Kwa mfano kama tulivyozungumzia suala hilo, na kuna wakati kulikuja tabibu mmoja wakati fulani alikuwa ni tajika sana, akiitwa Akiba Bakari. Akija kwa malengo na shabaha alikuwa ni kuweza kuzibua baadhi ya vitu vile vilivyowekwa ambavyo vilikuwa vinadhuru watu. Na kwa bahati mbaya, wakati mmoja alipokuwa yatembea alikuwa amepiga suti full. Watu pia walianza kumkejeli, tapeli tu yule, mganga gani ampiga full suit? Watu wamezoea mganga apige suruale huku impasuka, huku ikaa hivi, amevaa jikaniki lile, jishuka jekundu. Sijui kama tuko pamoja tuelewana. So kuna zile belief system watu wanaamini kwamba ikiwa umekubali kuwa mzee wa kaya basi vaa kikaya. Kwa nini urudi wewe umekubali umetaka kuwa mzee wa kaya, leo wataka kushindana na Aurlus Mabele, wewe wataka kushindana na Diamond umpigia kijikoti hata akifiki kitovuni?
Okay,
Haiwezekani, Sheikh Bwana Stambuli.
ndio mnakuelewa, lakini nafikiri mara nyingi anayesema hivi huwa hajui fani ile ikoje.
Naam.
Tabibu au mganga
Naam.
si wewe mwanadamu.
Mhm.
Ndio narudi pale pale, wenye kaya mnaoshauriana, wenye kaya ni spiritual, ni wale mnaoita aidha majini, maruhani, wale ndio wenye, wale ndio tabibu.
Mhm. Mhm.
Hutumia kiwiliwili chako na fahamu zako kutenda kazi ile kazi itakikanayo kufanya.
Mhm. Mhm.
Sasa na wale huwa wana masharti wa kujua kwamba we mwanadamu, kwa hivyo ikifika wakati wako binadamu, endelea na ubinadamu wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakitaka kufanywa kazi zao watakueleza ili ujitayarishe.
Mhm.
Lakini kuna na upande wa pili, tumekuja kama hivi sasa, mimi na wewe twazungumza, ghafla mimi ninageuka naanza vituko hapa studio.
Naam. Mm.
Sasa waona kama we unaye yule tabibu na vile umvaa koti, kwa hivyo hatakuja paka ukatukwe kaniki ndio urudi uje unitibu.
Ndio. Ndio. Wenyewe ambao mpaka marashi, chupa ya marashi na kaniki iwepo.
Ndio anakuambia very good, lakini ukifuata marashi mpaka ukirudi utanikuta mimi siko tena, nakwisha.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio nakwambia yule wako waona atakushauri wewe kwa basi katoe marashi alafu urudi.
La.
Sasa ndio hapa nakwambia mahali pengine watu watukua hiyo topical. Sasa ni ile aona wewe sijui nini, lakini ayajua haya mambo au ayasikia tu.
Naam.
Hata sisi tunapozungumza kaya, unaona hao wote wanaoamini mambo haya wanapopata tabu kwa sababu hawawashauri wahusika.
Naam. Ndio. Ndio.
Akiambiwa yeye anaye, sasa yeye ufurakitwa yeye huyo mwanadamu, akaona yeye afanyaje mpaka afike mahali azidiwe nguvu, sasa ndio ajione kwa la, ilikuwa si mimi kumbe.
Naam. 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 Ndio, ndio.
Kwa hivyo masuala ya kaya ni mazito, ndio nikakwambia kwamba ni mfumo wa maisha ya watu ambayo walikuwa wakiishi, ni kama boma la jamii husika.
Ndio.
Kaya ya Wagiriama, kaya ya Waribe, kaya ya Rabai, Kaya Wakauma, Waduruma, wanayao Matsakara na kina Mwache.
Ndio. Kwa mfano tu labda tukirudi kusalia katika hayo majina ambayo unayataja, hizi kaya zimegawanyika vipi? Ni kikabila? Ni kieneo? Kwa sababu kama tukisema kaya Kwale, Kwale kuna tabaka mbalimbali za wakazi wanaoishi. Je, kaya Kwale ni ya nani? Twasikia kuna kaya Fungo, kuna kaya Bombo. Hizi kaya ni za kabila fulani au ni za watu katika maeneo wanayokaa?
Wajua Mwalimu Maguzo, wewe paka niende na wewe Kiislamu.
Naam.
Kuna misikiti mingi, lakini kuna msikiti mmoja ndio wameenda mkiswali Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Sasa na kaya ziko hivyo hivyo. Jamii ya Wadigo yaweza kuwa kaya Kwale ndio kuu, lakini ziko kaya paka Kiteje,
Ndio. Ndio.
Mtongwe. Sasa ni jamii ya ile kitovu ndio iliyoanzisha kaya Kwale, lakini baada ya kuzaliwa Mwalimu Maguzo na Stambuli, Stambuli alioa Mduruma, Mwalimu Maguzo alioa Mjerumani.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Ndio, mzungu kabisa.
Sasa yale maneno yaliyoko katika ukoo, huyu kwa vile ana uwezo akaanza yake denyenye,
Ndio. Ndio.
lakini bado ya kuhusu kaya Kwale.
Ndio.
Sema kwa sababu unaoa nde, sasa watu wankupiga vita, wewe unaanza yako, kwa sababu hiyo wewe waamini kwamba no, ile yetu sote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na kila mali. Kwa hivyo kuna watu wa mvitami ndani ya majumba kama mkoba ule, maskani ya watu wake wa vitwa.
Ndio. Mm.
Kuna watu vile vile akijua kitami chake, lakini mpaka aende kwenye panga kuu akaeke kafara zake, ndio mambo yake yawe anavyoamini yeye.
Mm. Naam. Labda pengine tu nikiboresha tena zaidi kwamba katika hizi kaya ambazo umezizungumza na pia vile vile umeweza kugusia zile panga, kuna hivi vyakula ambavyo vinawekwa katika zile sehemu, je, vinaruhusika kuliwa?
Huwa ukila huwa si chako, waliopelekewa, kwani wewe huwa umo katika waliopelekewa?
Naam.
Huwa wewe unayekwenda kula uniletewa wewe hivi vitu hapa.
Manake mimi ndugu mtazamaji ni kwamba wakati tunapokuwa tukikua sisi katika ujana wetu, kuna sehemu moja alikuwa tukiitembea katika eneo la Potrizi, kuna panga kule eneo la Potrizi, na tulikuwa tukijua haswa zile siku maalum ambazo huwa vimepelekwa vile vyakula, mikate ya sinia, utakuta mijisamaki, na sisi ilikuwa tukivitafuna vizuri sana.
Na mimi mwangaliaji nakwambia Mwalimu Maguzo wajiuza.
Ah,
Leo anajitambulisha.
naam,
Amejitambulisha Mwalimu Maguzo.
naam.
Sababu vile vitu ukila mpaka uwe wewe pia uko sawa sawa.
Maana yake
Ukila ukarudi nyumbani salama bila kutoka tukwa na povu kusikia kisunzi, wewe pia uko vizuri.
naam, naam.
Sababu vitu vyenyewe anavyozungumza huyu ni vya chano.
Na nafikiri, natumai ndugu mtazamaji pale ulipo, si mimi tu peke yangu katika ule utoto, naamini huenda ikawa hata wewe ulipata fursa ya kuingia kwenye panga na ukavitafuna. Nakumbuka kuna wakati kipindi fulani tulikuwa tukizungumzana na ndugu yangu mmoja, swahiba yangu ambaye ni mwanafunzi mmoja anayekufuatilia sana, anaitwa Mr. Swale. Asema yeye alikuwa akijua mpaka siku haswa ambavyo vitu vile upelekwa katika panga zile.
Huwa vitu vya Alhamisi, Jumatatu,
Naam, naam, naam. Vitu vya tunu tena ukizingatia kwa nyakati zile,
tende, lozi, zabibu, miwa, ndizi ndogo zile, halua, ndio.
unaona mikate ya sinia, halua, ambapo ukiangalia vile vinafahamika kama vitu vya tunu. Kwa sasa mimi ninao uwezo wa kwamba nitakwenda zangu kwa Saiful Halwa, nitaitisha halua yangu, kama ni mkate wa sinia mke wangu atapika au nitanunua, lakini kwa wakati zile kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa ni vitu vya tunu kuviona katika maeneo yetu au macho yetu, labda ni wakati wa Idi au kumetokea shughuli. Kwa hivyo tulikuwa tukivitumia kweli. Je, suala tu ni kwamba kwa faida ya yule ndugu mtazamaji, vyakula hivi je, vina madhara yoyote?
Ndio nakwambia vikiletwa pale huwa humo kwenye listi wewe, katika orodha ambao wanaletewa vile. We Stambuli au we Mwalimu Maguzo hamujahusika pale, pana wenyewe kwenye ile panga ndio waloletewa.
Na je, wale ambao wamewekwa kwenye listi ambao wamepelekewa, je, huvila?
Hawali.
Kisa Vyawaje vyao kwenye listi ikiwa hawajui?
Leo sasa hivi wewe watumia WhatsApp mingi kuletea salamu alaikum, waonaje? Wala ile salamu. Lakini sio wewe wajua kama nakukumbuka.
Naitika. Ndio.
Sasa na wale huwa kama ile tukuonesha kama nakukumbuka. Jamani, na nyinyi mkiomba Mungu niombeani na mimi.
Naam.
Sasa alafu vile hata vikiolea na maji vikenda, hakuna viumbe vingine mule ndani watawaiwai kidogo kidogo.
Wapo.
Sasa huwa ni hivyo, ni sadaka, alafu naomba kuombewa Mungu, sio kwa kuwa wao ndio miungu. Mimi naomba kwa Mungu na nyinyi mkiomba Mungu kwa sani zenu niombeani na mimi.
Naam, ndugu Stambuli, hapo nirudi hapo hapo kwako mahala unapozungumzia kwamba kuna zile sherehe zingine huwa zinafanywa ndani ya kaya, na zipo baadhi ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwamba chakula cha ndani ya panga, chakula cha pangani au cha kaya hakitoki nje, kwamba beba na tumbo lako, sio ubebe mfuko kwamba nabebea wanangu. Je, hii ni mila ama kina madhara yoyote kikitoka? Kile kimepikwa kwa ajili ya jamii, lakini wanakwambia kikiwa kitabaki ni kiwachwe pale, watu watoke siku ya pili warudi wakile pale pale, lakini hakitoki nje. Je, sababu yake nini?
Lazima wana mila na desturi zao, wale wahusika wa pale wanajua wanazifuata.
Naam.
Iko hivyo. Nyumbani pia kuna mila na desturi, kuna watu wanaoamini tofauti. Huwezi kwenda nyumba fulani ukaomba moto baada ya magharibi akakupa. Huwezi kwenda nyumba fulani ukaomba chumvi ukapawa kiribiti. Sasa kila mtu ana desturi na mila zake wanazoamini
Lakini mila zingine zimepitwa na wakati, shekhe, kwamba nije nikubishie, mimi nimetoka kibaruani, nimechoka shekhe, sijapika Stambuli, kukubishia jirani yangu nisaidie na kibiriti nipike, basi nipe chakula nikale.
kwa fikra zako. Waswahili, sikiliza, sikiliza mwalimu Maguzo, ngoja ngoja nikwambie, ngoja ndio nakwambia. Listen, Waswahili wana msemo wasema, huwezi kujua kama kuna kwenda mbio na hujafukuzwa. Sasa we hayajakupata utasema yote haya, ndio hujui kama kuna kwenda mbio. Alafu kuna msemo wa pili wa Kiswahili wasema, kufa hujafa, wafao huwaoni. Hawataka nifafanue mambo haya mawili.
Naam, naam, ndio, sijakufahamu bado
We hujafukuzwa, kwa hivyo hujui kama kuna kwenda mbio.
hilo, nalielewa vizuri sana, lakini naweza kuwa pia nafanya mazoezi mwenyewe ili siku nikifukuzwa nipotee nisipatikane.
Sasa yule ambaye akunyima, yule ambaye ndio, lakini kuna kukimbia na kukimbia, kila kitu kina pande mbili. Mazoezi yaweza kwenda ile mdogo mdogo tu, ile ya kufukuzwa ile.
Naam.
Kwa mfano maswali msikitini, alafu anaingia simba, wajua mbio ile waweza toka na dirishani.
Naam.
Sasa pale huwa hujui kama Mungu yuko, mbona utoka mbio?
Wajua?
Si ungemwacha Mungu tu atamtuliza huyu simba.
Hapa masahara sasa.
Imani yako ndogo nini?
Hapana, kwa sababu tuamini kwamba hata Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba ujisaidie naye atakusaidia.
Je, kama anamleta malaika kwa maumbile ya simba ili kukuangalia?
Malaika wote tutajuana baadaye bana. Simba hivi.
Sasa ndio hayo nikuambia. Sasa yule ambaye ashapatikana, wewe ukija ukimwomba hicho kitu, yeye ajua mara ya kwanza mimi nilipatikana kwa kutoa hichi kitu, mimi sitoi.
Naam. Naam.
Sasa kama utanilaumu wewe, utalala na ndaa, wewe nenda. Sina kiribiti, sina chumvi, sina nini.
Ni kuambie kisa kimoja kifupi tu kwamba tulikuwa na maulidi sehemu ya Sunza, na wakati ule tulipokuwa tunatoka ama wakati tulipokuwa watu wanaelekea kwenye kile kijiji cha maulidi, tulifika mahali basi kabidi msafara mzima ndani ya boti kwanza liambue boti lirudi, na kwa tumefika hatua chache kufika mwisho wa kuwekeza, lakini tuliambiwa boti lirudi kwa sababu pana mama alikuwa amevaa vipuli vya dhahabu ambavyo walikuwa yasemekana kijiji kile hakiruhusiwi kuingia kipuli cha dhahabu. It's either avitie ndani ya maji ama turudi avivue aviache upande wa pili arudi. Je, mila hizi na desturi hizi mpaka wa leo bado zipo?
Zipo hata mahali karibu na Chuda Creek kulikuwa na junda, kulikuwa maunguja, maulidi, kulikuwa na kisiwa katikati pale, ukiwa upanda boti kutoka huku Chuda St.
Naam.
Augustine's kuvuka, mkifika pale lazima mtatupa kafara fulani ili mwende salama.
Naam.
Watu walikuwa waamini hivyo,
Bila ya kutupa,
kunaweza kutokea jambo lolote.
lakini sio garantii.
Wenyewe waamini hivyo
Kwa sababu mimi niliona safari hii watu wa Sunza wakitutatiza, tumerudi, mama amevua vipuli, tumefika, tumefanya shughuli, tumemaliza.
kila mahali.
Wakati wa kuja wenyewe tumebeba pilau zetu, ndani ya maji pia imekataa boti ambao umwageni wali, wenyewe wamekataa usitoke, wenyewe kina nani na wenyewe sisi wale watukabidhi. So nikuchekeshe hapo hapo pia kwamba licha baada ya kwamba tulirudishwa nyuma kwa mama yule kuweza kwenda kutoa zile dhahabu zake, kwa sababu yasemekana kwamba kijiji kile hakiruhusiwi. Pia vile vile baada ya maulidi kama kawaida, watu wanzoea wakenda maulidini, chakula kimbaki, watu hubebeshwa. So kuna baadhi ya watu ambao walibeba chakula wakati tunarudi, na boti au dau lilipofika katikati ya maji basi kulianza kuchafuka vituko, na yule aliyekuwa akipeleka dau lile akawaambia, bana, wenyewe wamekataa, kuna vitu mmebeba ambavyo havistahili kutoka mlikotoka. So wale watu kaa kila mtu waangaliana, manake waliokuwa wamebeba wanahisi kwamba ni pilau tu, sisi tumebeba chakula, kuna chochote. Basi iliwalazimu kwamba ule dereva aliwaambia hatutaweza, tutadhurika, kimwageni ndani ya maji. Mpaka chakula kilipomwagwa ndani ya maji, mawimbi yakatulia, dau likatulia, tukaja salama bila matatizo. So suala ni manake masuala mengine ni masuala kama ya kishetani shetani, kijinijini. Masuala haya yanaingiana vipi haswa na harakati kama hizi?
Wajua, ndio nikakwambia kwamba kila mtu ana uelevu wake wa masuala haya. Unaposema ya kishetani shetani, ya kijinijini, unayapa uzito wa uovu,
Naam, naam,
ambapo siamini kama ni sawa, kwa sababu kwa mujibu wa mafunzo ya dini mimi ninayoamini ya Uislamu, wana sura nzima Mungu amewaeleza na amemwambia mtume wake kwamba hivi leo wamekusikia na kutoka leo wako walioamini.
ndio, naam, Na ambao hawakuamini.
Sasa ikishazungumzwa kuwa ni evil, ni waovu tu, then ni makosa.
Naam, naam,
Kuna na wema miongoni mwa wale wale majini.
naam, ndio,
Ndipo unaona watu wanapokuwa wanadhuriana, mimi nakudhuru wewe kwa uovu, mwingine anakuja nakupa msaada, unakwenda kwa walio wema, wananishinda nguvu, wanakutibu.
ndio, naam. Kwa hivyo tabibu wa asili ni watu ambao wengi wanatibu, si wao, ni ile umeita.
Wajua ni masuala ya lugha.
Naam,
Wajua, kwa mfano, kwa ujumla nikikwambia fulani ni mganga, kichwa kinakwenda kwenye huo uovu, lakini kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili, kuganga ni kitu kilichovunjika kukileta pamoja.
naam, ndio, kurekebisha kitu ambacho kimevunjika.
Sasa ubaya wa mganga nini?
Naam,
Sasa kuna mchawi, kuna mwanga, hawa ni wengine. Sasa
kazi zao kuroga wao,
kuharibu si kuroga.
kuharibu.
Wajua kuna maneno ya tisha ni mazito,
Suala ama pia hapo hapo kwa faida ya msikilizaji, huyu mganga haswa kazi yake nini?
iwaganga, iwaunganisha
Kwa hivyo mganga ni mtu anayerekebisha,
kitu kilichovunjika, kilichoharibika, kilichohasirika, yeye anakirekebisha, kinarudia kwenye uzima wake.
ndio. Na mchawi
Mchawi ni anayekivunja.
na mwanga,
Muovu ni mtu ambaye, hao ni katika kama askari wa wachawi wanga.
naam. Kwa hivyo ndani ya panga, katika hizi kaya ambazo zipo, waliopo ndani ama wanaopatikana ndani ya zile panga ama zile kaya ni kina nani?
Wako ni majini, lakini wako tofauti. Wako walevi, wako wevi, wako watu waliwati, wako watu wa mapenzi ya mke kwa mke. Na haya ni mambo ambayo Mwalimu Maguzo yako ndani na mimi nayaangalia kwa mwangalio wa kielimu kwamba inanisikitisha kwa sababu jamii kwa ujumla, hasa kizazi cha sasa, wengi wanakuwa na maisha na hisia ambazo hawajui zinatokamana na nini, kutokana na jamii za kutoka umri wetu sisi kwenda juu kupuuza haya mambo.
Naam, naam,
Kwa hivyo ni kama wameacha vitu vimekuwa huru, vinafanya watakavyo, sasa vinavamia vizazi vidogo visivyoelewa kunaendelea nini.
ndio, naam,
Sasa wanakuta, sema mtoto wa kike Akiolewa haishi na mumewe hata miaka miwili, wanawachana na hajui ni nini.
Naam.
Wako watu wazima wanaojua ni nini, lakini hawamwambii huyu, kwa sababu yeye yule mtu mzima ajuae yuwateta na mamake huyu mtoto wa kike.
Ndio. Hapo ulipo, kuna siku niliwahi kuona kisa mahala watu wakikizungumza, wazee watu wazima, kwamba kuna mke kaolewa, kumbe yule mke ana ruhani. Baada ya muda amekuwa akipata shida sana, na ikawa lazungumzwa kwamba ruhani wake hawajatambulishwa. So nashindwa ruhani hawa kutambulishwa nani? Kwamba lazima watambulishwe yule mume, kwamba
Very good. Bado tunatoka tunakwenda ndani hii mada, lakini hii ni mada tofauti.
naam, naam,
Ili wewe upate kujua kwamba huyu ni ruhani kweli au si ruhani, wewe pia watakana uwe na kiwango fulani cha elimu ya haya mambo, kwa sababu hawa pia ni maekta, ni wasanii.
naam, mhm, mhm,
Anaweza kuja akajidai shehe na kumbe yeye hata Mungu haamini.
ndio, naam,
Sasa wewe utamtambuaje huyu kwamba anidanganya? Tena aweza kuja akajidai mimi nikija nataka nipigiwe takbir, mkapiga, na kumbe yeye si shekhe.
huyo ruhani, ndio, huyo ruhani,
Ndio nikakwambia kwamba kama mlivyo nyinyi wanadamu, mimi naweza kuja nikamwaga lio, nikamwambia Maguzo, hivi sasa hivi nikamwambia mke wangu aweza kufa, ukatoa pesa, lakini mimi najua kwamba nakudanganya.
naam,
Sasa na majini wako hivyo hivyo.
ndio,
Sasa watoto wa kike wengi wanapata tabu kwa sababu ya haya mambo ya uhusiano wa mapema na watoto wa kiume.
naam,
Sasa kama amebalehe, mara nyingi huwa anakuwa mchafu kutoka kule atokako kuja nyumbani, na njiani aweza patikana na kiumbe akamvaa, akaja naye nyumbani, akawa kama nyumbani nyinyi ni wapuuzi, ataishi muda mrefu yule kiumbe.
ndio, mhm, mhm, mhm,
Nitakupa mfano mmoja ambao uko hai.
naam,
Mtoto wa kike ana ndoto, kila akiota ataota yule mtoto wa kiume ambaye atamani kuwa ndiye rafikie.
naam,
Yaani yuko mtoto wa kiume, wewe ushampenda wewe mtoto wa kike.
ndio,
Sasa kila ukikaa baada ya muda, yule ndo anayekujia ndotoni kwa yuwastarehe na wewe.
ndio,
Lakini wewe kwa sababu ya malezi ya nyumbani, wewe huwezi kusema nyumbani kwa mimi naota hivi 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 hivi.
mm,
Naweza ota mpaka akakufikisha climax, akakufikisha mahali kwa waona raha mpaka hamu yako umemaliza.
naam,
Lakini kumbe si yule mtoto wa kiume, ni huyu jini muovu yuaja kwa sura ya yule, kwa sababu yajua wewe wampenda yule. Huyu ataishi na wewe mpaka ukija ukiolewa, yeye ndio anayevunja nyumba yako, kwa sababu na yeye ni mumeo kutoka wakati ule, wewe msichana.
mhm,
Kwa hivyo kila akikuangalia, akikuona mapenzi yako yaingia kwa mwanamume huyu aliyokuoa sasa, yeye ndio aleta hivi tuko pale nyumbani.
mhm, mm,
Kwa hivyo aweza kukufanya mume wako akija, utamuona na unyele hapa kwenye shati, utamsikia anuka sijui harufu ya mafuta ambayo hakuna hapa nyumbani, utamsikia kama anuka usaha, huyu mume kaoge sijui nini, kumbe ni yeye yule ndo akufanyia wewe vituko vi.
mm, mm, mm,
Akisha kuacha huyu, basi yeye wa makini na mambo yako pia yatakuwa ya nyoka, lakini wewe utakuwa ni mke wake yeye.
naam, mhm,
Sasa atakupeleka na kama usikie, atakufanya ukitoka ukenda hivi, mara utamwona kama simama na msichana. Hata kama yule msichana ampa salamu za mumewe, kwa mume wangu alikosea, kwa kuwa mume wako wewe ni rafiki yake mume wake yule msichana, lakini yeye yule jini muovu atakuleta uone kwa wanasimama na wanawake vitotoroni.
naam, mm,
Sasa nyumba nyingi humu wasichana wa leo zimevunjika kwa vitu kama hivi, na watu wazima ambao ni wapuuzi wameawacha haya. Ndio unaona mtoto wa kike amezaa watoto watano na baba watano tofauti.
mm, ndio. Kazi ipo. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri leo Sheikh Stambuli, mimi malaika nilipo, yani sisimka hapa nilipo, kwa sababu ni mada nzito na pana ambayo
Na tusielemeze kwa watoto wa kike na wako watoto wa kiume ambao pia wamevamiwa na majini wa kike, na hali ni hivyo hivyo.
naam, mhm,
Yeye pia akitaka kukaa na mtoto wa kike muda, Yeye pia waonyeshwa kama huyu malaya, huyu hivi, huyu hivi, naye atawacha.
Mm.
Sasa mbali na watu wazima majumbani, licha majirani ambao sasa maisha kwa sababu hayakutaasisishwa, hakuna watu tena wa kushauri.
Ndio.
Sasa hawa watoto wa kike mimi naokuambia na hawa watoto wa kiume wende wapi kushauriwa kuhusu mambo haya? Na kaya, kwa sababu wale wenye fahamu njema za kuweza kusimamia yale mambo
Mm.
hawasemi kitu, wamenyamaza. Kwa hivyo sasa kumezuka watu ambao waitakidi wao wayaweza yale mambo, kumbe la hawayawezi.
Mm. Mm.
Na dalili yake iko wazi. Angalia hali ya jamii tofauti zilivyo,
Naam.
pima na jamii za babu zetu na habari uzipatazo.
Mm.
Kwa la akiondoka Mwalimu Maguzo, yuko babu yake fulani hataki kujulikana, atampitia mke wa Mwalimu Maguzo, atampa yeye.
Mm.
Hata kama Mwalimu Maguzo kwenda tafuta mahali mbali, siku akirudi Mwalimu Maguzo akitaka kwenda kumlipa yule babu, ataulizwa, kwani wewe uliniatia mkeo mimi? Fanya adabu. Na yule babu hataki kulipwa kwa sababu aona ni wajibu wake, anamfanyia mjukuu wake.
Ndio. Ndio.
Leo ni tofauti, mzazi amkimbia mwanawe,
Mm.
sio ulijitakia mwenyewe.
Mm.
Na dasturi nyingi mmezivunja. Zamani ilikuwa watu kama wataka kuposa mtoto wa kike utatuma watu wazima
Ndio. Siku hizi waongea mtu na mke wake kwa WhatsApp.
watakwenda angalia, na watu wazima wajua waenda angalia nini. Kwa mfano Mwalimu Maguzo, mtu mzima ankuja kwenu alfajiri, ankuja mkua, we hujui, we mtoto wa kike hujui kwamba huyu mtu mzima mbona ankuja alfajiri. Kumbe neno la kwanza wajaangalia baina ya wazazi wako na we mtoto wa kike, aliamka alfajiri yupi?
Anayeamka wa kwanza nani? Mm. Mm-hmm.
Pili, ataomba maji, asikia kiu.
Naam. Ndio.
Ukileta aangalia kama mke kweli wa kuweza kuolewa na mwanawe nyumbani, angalia usafi wa ile glasi.
Mm. Angalia glasi safi. Mm.
Na mahali patatu dharura sana, wazee wanapima, ataomba kwenda haja ndogo ili ende chooni, aangalie choo chenu kikoje.
Mm. Takuwa mbea mzee Kozimeni huyu. Asubuhi hii basi mzee atakato tushaingia mavyooni, si tuna barnamaji yetu.
Kozimeni si kazi yake, kozimeni si kazi yake. Alfajiri kabla ya kuswali unasafisha kila mahali, unatawadha, ndio unakwenda swali.
Ndio. Ndio. Labda pengine tu kwa sababu ya wakati ambapo naona muda unayoyoma haswa hapa, kuna swali ambalo liko hapa kwamba je, athari zake ni zipi endapo hizi kaya hazitoweza kuhifadhiwa? Kwa mfano leo watu wakae na waseme bana, sisi tumechoka na haya mambo ya hizi kaya, zitolewe tolewe,
Na wao walioko kaya na wao pia watasema si tumechoka, na wataondoka ondoka nao, kwani wao wana haja na nyinyi ya nini?
athari zake ni zipi ambazo labda zitajitokeza?
Mpaka ufanye ndio utajua. Nikikwambia itakuwa kama nakupotezea wakati tu, kwa sababu wazee wenyewe walikuwa kabla yetu sisi walikuwa ni wavuvi.
Naam.
Sasa wanaona kwa uvuvi mtu alikuwa aweza nunua magongo yote kwa sababu ya kuvua samaki.
Mhm.
Na kuuliza hapo ninapokuambia mimi, Likoni ilikuwa wengi wako Kuze wenye mashamba, Bachuoni, Chuba wa Shafi wako huku ndio wenye mashamba haya.
Naam. Mm. Mm.
Sasa na ni wazee watengeza ile mizio tu ya kushika samaki. Je, kwa pesa za kuuza samaki ulikuwa waweza kununua magongo yote?
Mm. Ngumu.
Narudi pale pale ndugu yangu Mwalimu Maguzo, wafanyeni makuruhu na wao wawafanyie makuruhu bila kuwashika, wende zao tu, muyaangalie atakuwaje.
Naam. Mm. Nafikiri hapa tu labda ikiwa tunamaliza kwa dakika kwamba zinayoyoma, kuna wakati kama sijakosea, labda mwaka jana, mwaka juzi, not mwaka jana, mwaka juzi, kwamba kuna vile vinyago ambavyo viliregeshwa hapa kutoka nchi ya Uingereza na wale wazungu ambapo kwamba waliviregesha, wanasema kwamba vinazungumza usiku, na vililetwa mpaka Fort Jesus vikaweza kupokewa na waziri. Pengine tu labda kwa ufahamu ni nini haswa, kwanza swala hili kwamba lilikuwa kwanza ni la kweli na vilikuwa ni nini haswa?
Mimi pia nimeona kwenye vyombo vya habari, siwezi kuzungumzia kwa hakika.
Naam.
Wenyewe wanahusika na yale ndio wangepatikana wangeeleza vizuri, kwa sababu hata Fort Jesus pale Ngomeni viko vinyago fulani vimewekwa, haviambiwa vilikuwa vya Mijikenda vya kaya.
Naam.
Mbao tatu hivi nyeusi,
Ambazo wasemekana wazungu walizichukua hapa wakaenda nazo.
sijui kama ni zile. Mimi nakumbuka hiyo habari unaoniambia, hiyo taarifa mimi niliona kwenye vyombo vya habari kwa wamerudisha vigango wa vita.
Naam. Naam.
Sasa ile paka vyawezekana wana vituko vya aina tofauti, lakini sasa yategemea mtu mwenyewe imani yake iko vipi.
Kwamba vyasema usiku huko. Naam.
Kuna watu watakwambia haamini, lakini ndio wanakuambia madamu hujafukuzwa hujui kama kuna kukimbia. Siku ukifukuzwa alafu utarudi tusema lo, kumbe mimi nina mbio kweli, madamu hujafa.
Hujaumbi.
Sasa na je, wafaa hujaona wewe maiti? Yani kwa maana ya kwamba madamu hujapatikana wewe, waliopatikana uwaoni. Waonaje mtu kile ukimpa nguo nzuri ararue tu atembee tu? Waonaje utukue kwenye pipa ule vitu ambavyo vyanuka, mwenzako akipita karibu mpaka viepua, lakini wewe wala havikudhuru.
Rafiki yangu mmoja alikuwa na hii duka ya rehani ya kupeleka vitu, kama una tatizo upewe pesa uende zako. Kwa bahati mbaya alipelekewa pete ya ruhani ya dhahabu. Yeye kwa sababu ni mfanyabiashara na yule mama alikuwa na tatizo, akataka shilingi 1000 tu. Kapeana ile pete yake pale, yule bwana akaichukua, na kwa bahati mbaya yeye aliona mahala pekee pa kuihifadhi ili isiweze kupotea, alimpa mke wake akaivaa. Basi pete ile ilileta matatizo na maafa, kwamba ilifikia hatua ya kile kidole cha ule mama kukatwa, sababu ilifura kidole kikawa ni kidonda. Kilianza kama mchezo, asema kusikia kuwashwa, kijaribu kuitoa, yuaitoa.
Sasa hiyo kwa mimi ni dhulma, kwa sababu kidole kilichokuwa kiwashe ni cha yule aliyoleta.
Naam, naam, ndio,
Sasa yeye amemdhulumu huyo mama bure.
naam. Yeye alikuwa na matatizo kwa sababu hata yeye by the way alipoipeleka ile pete ni kwamba alikuwa na shida, na aliomba mapeni, akaambiwa mama, hapa sisi ni virahani, tuletee chochote ili tuweze kukupatia fedha. Then alitaka kupeleka by several things, basi nikuletee kistuli, au hatuchukui stuli sisi, kama kitu cha thamani.
Very good, akwambia very good, mimi nishakubaliana naye, mimi nakuelewa.
Naam,
Lakini sasa yule jini alomfanya huyu mama kape kidole, amemdhulumu huyu mama.
naam,
Ilikuwa kikato cha yule aliyoileta ile pete, yule mama ambaye ni wake wa kichwa akatukua akaileka rahani, kidole cha yule ndio ilikuwa kifanyike hivi alivyomfanya mke wa huyu aliyeweka huku.
ndio ameileta. Naam. Lakini kwa nini na huyu kaivaa?
Sasa ni pete
Lakini si yako, mimi naleta rahani.
kwani wewe waishi kwenye pete?
Naam.
Wewe ambaye wanifanya mimi hivi, wewe wakaa kwenye pete. Sasa si umshike huyo aliyoileta.
Kwa hivyo hizi pete, endapo mimi umeangusha pete yako nimeiokota na ni ya ruhani, siruhusiwi kuivaa.
Ndio nikakwambia wengine mwandazimu ruhani wenye akili zao atamshika yule ambaye amfanya lile kosa, hata kushika wewe ulovaa. Nikakwambia mapema hapa, hawa pia ni kama sisi binadamu, wako wajinga, wako wapumbavu. Ni sio kile ukisikia mtu ruhani na wewe wajivaa mzima mzima. Wako wajinga, wako walevi, wako wevi katika wao. Wako watu wanaopenda liwati, mambo ya viumbe wa maumbile mamoja. Sasa paka mujue ni fani, ni ilmu ambayo yatakana watu waisome. Nyi hamtaki, nyi waoga, mafuata watu ambao wawatia uoga paka na kuwa hamsomi, alafu mambo haya yako ardhini. Ndio nakurudishia Mwalimu Maguzo, majini wameumbwa kabla yetu sisi. Sasa hata sisi tunapojidai ndio wale ambao tuwamwakilisha Mungu ardhini, una hakika wewe wamwakilisha Mungu ardhini? Unao wewe ule usafi wa roho, akili kuweza kumwakilisha Mungu? Sasa wewe wajitia nafasi za mitume, inni jailun fil ardi khalifa, na wewe unajidai na wewe ndani.
Khalifa. Naam. Haya basi, nafikiri ndugu mtazamaji, kama kawaida itakuwa kwamba tumeweza kufika kikomo, na kwa faida ya kipindi hiki labda tu nichukue dakika moja ya mwisho nikukabidhi ndugu Star kwamba uweze kuwaaga watazamaji kwa staili ya suala ama ya mada yetu ya leo. Una lipi haswa la kuwaacha nalo kabla tuweze kufunga kipindi.
Kwanza kuna mengi ambayo hatukuyagusa. Kwa mfano kuna nyere ambayo ni kama visutu sisi tunaita Kiswahili, aina fulani ya leso hivi huwa watu wavaa.
Naam. Naam. Naam.
Kuna nguo zile, kwa nini iwe ni nguo ya bluu? Kwa nini iwe rangi nyekundu? Kwa nini iwe nyeupe?
Ndio.
Hata kitengezwa hando, hizi rangi za maanisha nini?
Ndio. Naam.
Ndio nikakwambia kila mada ni pana sana, kwa waona tuizungumze kwa mukhtasari haiwezekani.
Naam. Ndio.
Kuna kitu yaita Mwanza ni kama goma kubwa lile likipigwa mtu yote atakwamba hebu nyamaza, kuna inaonekana twaitwa
Naam.
walaelezwa.
Ndio.
Waswahili pia walikuwa na magoma yao yapigwa kwa makonge yale madude yale ya mnazi.
Ndio.
Kwisha sasa hivi hakuna tena mambo haya. Ilikuwa likipigwa lile, kila mtu ataka watu wazungumza, ataambiwa nyamaza, lisikizwe na watu watajua kwamba kuna, watajua waende wapi.
Na kila mlio na maana yake. Naam.
Kuna masuala ya kirao, alafu ikawa kambi. Haya yatataka muda. Kuna sayo ni kama mtezo fulani ambao ni dansi ya tezo kabla ya kukaribisha mitezo mikubwa katika kaya, ili kuja sasa kufanyike kama ntambiko ni lolote, jambo lolote.
Ndio. Naam.
Haya mambo yataka makini sana Mwalimu Maguzo, kwa sababu jamii za mimi si Mijikenda mimi, lakini naziangalia jamii za Kimijikenda kwa muktasara haya tuliyoyazungumza, ni wengi sana hawajui.
Naam.
Hata wale ambao waamini basi wajua kwa uchache sana mambo yanayoendelea, lakini haliko kwenye jamii ya Kimijikenda, ni jamii zote, na kuna msukumo mkubwa sana wa kuwasaulisha.
Naam. Ndio. Naam.
Ndio kumeingia haya masuala ya fourth industrial revolution, robotics na algorithm na masuala ya artificial intelligence.
Naam.
Yote haya ma WhatsApp, ma TikTok, nini, zote hizi ni kukutoa kwenye dasturi, mila na tamaduni zako, ili uweze kusahau, uone ni ushenzi, uingie mila mpya ambayo itakudhuru zaidi kuliko kukunufaisha.
Naam, ndugu mtazamaji, basi kama kawaida tunasema kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ninakuacha na hili ya kwamba kama alivyozungumza mgeni wetu studioni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, ni kwamba ungana nasi tena siku ya Alhamisi, siku kama ya leo, katika kipindi chetu cha kuweza kujadili masuala haya, ambapo tutakuwa tunaendeleza makala ya historia ya pwani na siasa zake kutokana na mada kuu ambayo tumeweza kuianzisha leo. Ungana nasi katika wiki ijayo ili tuweze kwenda kukufaidisha. Alamsiki.